I die right now. Watu watachanga. Mtachanga, mtakuja kwa msichana, mtakula mchele na mgitheri. Inakuwa mchele na githeri. And then after I'm buried,
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, Prince Mwiti ameweza kuapologize for what he did to Brian Chira.
Tumefunika Mwiti na aoni.
Alafu guys, kuna kitu ingine yenye haieleweki juu. Unaona watu wenye wanajua vile Chira alifanya ni Prince Mwiti na Peter Kioi. Na Peter Kioi akiwa live ameweza kuspoiliwa na Malions na Baba Talisha.
Very.
So that was a celebrity.
Nina,
That was a celebrity.
I'm not a celebrity.
No, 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 not you. The person who on a wave. Celebrity.
Oh. Baba T. God bless you, Baba T. But very soon, I am starting that one. Leo saa hii na post video about it. It must go viral. Ukuapishe. Thank you, Baba T. God bless you. So, I was telling someone, I was telling people, sasa tulikuwa tumekaa hapo kwa hiyo gari.
Mi siwezi kaa hadi saa hii usiku, saa hii nimekaa hadi saa 9, bado unakuja kwa inbox yangu kunitusi, kuniambia how selfish I am because I was asking people to send me a lion.
So I don't know what was the meaning of that. Kwa sababu Peter Kioi amekuwa akisema atasema vile Chira alifanya, anajua vile Chira alifanya, sio
Hakukuwa na ubongo, ulikuwa na shimo ndani.
What?
Kumbuka mimi nimeshika hiyo kichwa vizuri. Nimeshika mikono hata kabla hata kina Malisafi waingie ndani, oh, mimi nimeshika. Tulikuwa na kina Obidan. Nilishika, wakaniuliza kwani uogopi? Nikasema he's like my brother. I will touch my brother like this, nijue nini shida.
Yes.
Lakini mimi ndani yangu nilikuwa najiambia kama mtu alilipuka, ni kama mtu alilipuka.
Katika kuanza kufunga hizi live. Yeah?
Na mimi saa hii nimesema siogopi rafiki, siogopi adui. Muli kuanzia jana mpaka leo hata sija change mavazi, na nimesema niko hapa Visport, wanikujie mwenye ananikujia, na sitafanya clout chase, na sitaki sympathy seeking. I'll be here. Let anybody come for me or kill me, but you should not be killing these people because of nonsense. Alafu the next thing, Mwiti, before you travel, explain to the world what happened, what you know. I know you are traveling, but before you travel, explain.
So let me ask you something.
accident. So akiwa live pale akiendelea na kuongea, Baba Talisha akatoka from nowhere akamspoil na malion tano, sijui zilikuwa saba ama ni tano. We sasa, Baba Talisha amesema nyinyi hata mkitaka kusema Chira aliuliwa ama hakuuliwa, shauri yenu nyinyi, semeni kile kitu ambacho mnasema. Lakini guys, what if? Lakini wachana na hiyo what if, inaweza niweka kwa mashaka. So kuna watu wengine wanasema ni kwa nini kaburi ya Chira alizikwa kwa kicheka na haikuwa cemented. Guys, I want to clarify this because nilikuwa kwa burial ya Brian Chira. Kaburi haiwezi kasementiwa wakati ambao immediately after mwili kuzikwa. Ina taking like 1 month, sorry, two, yeah, one month, ikienda sana one month, alafu sasa watarudi sasa waicement. Juu saa hii unaona mchanga vile iko juu, mpaka mchanga iteremke ndio sasa ikuwe cemented. Na kuna kitu ingine nataka kuambia. Baba Talisha ameweza kusema vile pesa ilitumika. Akasema matanga yenyewe ilikuwa 1 million matanga yenyewe, lakini mnakumbuka pesa za matanga zenye King Roso alikuwa amesimamia ni 850. So bill ilienda sana mpaka ikapita ikakuwa 1 million. Ameweza kuelezea kila kitu. So guys, in case mkiambiwa mrudi tena mchange, si mtarudi tu juu maybe pesa zilitumika vibaya. Juu sasa tuseme amebaki na pesa ngapi? Juu anasema kuna hata zingine hajalipa, ni vitu mingi sana zenye hajalipa, eh? Na akasema yeye atafanya nini? Atafanya mahesabu na KRG na King Roso.
Haya, kitu ingine guys, kuna watu wenye wanasema wanataka waonyeshwe picha ya Brian Chira akiwa hapo kwa scene mahali alikanyagwa na gari. Alafu kuna watu wanasema ule rafiki mwenye alimsindikisha na motorbike, kwa sababu alisema aliona Chira akikanyagwa. Mnakumbuka Chira alikuwa anaepa ndio asilipe, ndio sasa akaenda akapatana na hiyo kanda ikamkanyaga. So huyo mtu inasemekana ni kwa nini hakupiga Brian Chira picha hiyo wakati. Na yeye mwenye alileta hii kitu kwa social media ni Baba Talisha. So Baba Talisha hata anasema alikuwa hike. Baba Talisha anaambiwa na watu aseme mwenye alimwambia wa kwanza, ndio sasa waanzie hapo. Na mimi ningetaka kuwaambia kama familia haiko interested, tuachane na hii maneno ya kushinda tukisema ati we want justice to be done. Mwenye anakufa waacheni tu akufe, mwenye next aende tu akufe tu. Kama ni sacrifice waendelee tu na kusacrificeana, haina shida. Juu sasa unajua familia already washa heal, alafu the more mnaendelea kuleta hii mambo kwa social media, familia inarudi tena kunini, wataanza tena kugrieve. So tuachane tu na hayo mambo, na hata kama nini spirit ya nani ya Brian Chira itawafuata, wacha tu iwafuate. Juu hata vitu zenye zinaendelea kwa mitandao unaona tu Githaiga ndio huyo anachafua mambo, anasema vile Prince Mwiti alikuwa anatumia huyu jamaa. Yaani mambo mingi machafu. Prince Mwiti na yeye ndio huyo, wanatuma mpaka picha vile walikuwa wanatumiana hizo mavitu, eh? Mpaka wanasema vile Brian Chira alikuwa anafanyiwa tabia mbaya huko nyuma, mpaka kuna wakati alikuwa anafungwa pampers. Ai. Yaani hata mimi hata nashindwa hizo vitu. Imagine niliwaambia Cheson ndio alikuwa rafiki yake nani? Ndio alikuwa rafiki yake Brian Chira. Yeye ndio anajua kila kitu. Lakini yeye amenyamaza tu. Yeye anasema tu justice to be found, justice to be found. Yeye anataka tu justice. So mimi hii kitu mimi nasikia tu vibaya, nasikia vibaya lakini haina shida. Watu wanasema oh, Shosha amefunikwa na pesa, hawezi akafuatilia sijui nini, mara ni Mkikuyu. Hapana guys, sio hivyo. Saa zingine niliwaambia it's good to shut up and let God fight for you. Let God fight for your battles, man. Because it is not good, it is not good at all at all kuanza kuambia shosho ya Brian Chira, oh, sijui kwa nini hutaki kufuatilia mtoto wako, wa nini? Mtoto anafuatiliwa wa nini? Wachaneni tu na yeye. Wachaneni tu na yeye. Wachaneni tu na yeye. Sasa mtamfanyia nini? Huyo mama ameteseka. Huyo mama alipoteza mama ya Brian Chira, akapoteza sister ya nani ya Sofia, akapoteza Brian Chira. Yaani huyo mama hata ako na stress. Huyo mama hata maybe ashikanishi, hata maybe anaona mtoto juu kumebaki na tutoto tuwili, maybe hata anaona mtoto mwingine anaweza enda. Eh? Huyo mama wacheni ajengewe, abaiwe mahali, na hata mnaona vile alifanyiwa na bwanake. Eh? Mnaona shosho ya Brian Chira vile alifanyiwa na huyo babu ya Brian Chira. Babu ya Brian Chira alisema mimi sitaki ushoga kwa nini kwa boma yangu. Akasema Chira aende akazikwe na huko kwa mashoga. Alisema shoga kwa background yake hawezi akazika. Imagine muzazi anaongea hivyo surely. Huyo babu aliongea vibaya sana. Akasema Chira alikuja na mamake hata hawamjui yeye sio wa huko, waende wakatafute babake mahali yako guy. Na imagine mtoto anaambiwa hivyo, mtoto saa hizo amekufa, mamake ashakufa, mtaenda kutafuta babake na nani yani surely. Na mbona huyu babu ya Chira hakuita nani? Hakuita Chira kitambo akamwambia hizi vitu zenye unafanya kwa mitandao sio zuri. Na nyinyi pia mlearn from what Chira did. Sio kukuambia watu hapa ati allow Chira to rest in peace. Hapana, you have to learn some lesson. Kwani iko nini? Hata kama ilikuwa depression, kumaanisha Chira hakukuwa na close friend kama Chison wenye wanaweza muweka tu mahali wamwambie hivi na hivi sio vizuri, wampeleke hata kama ni rehab, eh?
Mlikuwa tu mnafurahia mkitumia content zake, mnafurahia vile alikuwa anajiingiza vidole na huko nyuma, na tena ni kwa social media, mnachukua picha, mavideo, mnampost kila mahali, eh? Mu learn from Brian Chira na muache uduku the. Kwani iko nini? Hamtaki watu wakiongea? Tutaongea. By the way, tutaongea. Lazima tutaongea. Anyway, subscribe to my channel, continue sharing and don't forget to turn on the notification bell.